Hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa sana la vitendo ambavyo vinasababisha watoto wa kike kukosa fursa ya kupata elimu. Na huko baadaye nitaeleza na nitawapa figa ambazo mtaona is quite shocking. Ukiangalia kiurahisi rahisi unaweza ukaona ni swala la kawaida, kama ambavyo inawezekana baadhi ya wabunge kule kwenye mjadala kule Dodoma walipokuwa wakijadili swala la watoto wa kike kurudi shuleni waliona ili hapana, hatuwezi, tuna tamaduni, tuna vitu vingine ambavyo vinazuia. Lakini ukitazama zile figa utaona kwa kweli zina shock kwa kiasi kikubwa sana. Tunaona watoto wetu, kama hatutaondoa hivi vikwazo, watoto wa kike walio wengi wanaweza wakakosa nafasi ya kutimiza ndoto zao za kupata elimu. Katika mkutano wa wadau wa elimu uliofanyika Incheon kule Korea mwaka 2015, litolewa azimio pamoja na maazimio mengine, lakini wadau walitoa azimio kwamba ni lazima nchi zile ambazo zimeridhia azimio lile ziweze kuweka mazingira yatakayotoa elimu jumuishi na kuondoa vikwazo vyote ambavyo vinasababisha baadhi ya makundi yakiwemo kundi la wasichana na watoto wenye ulemavu kwamba wanakosa fursa ya elimu kwa sababu ya vikwazo hivyo. Sasa Tanzania ni nchi mojawapo ambayo iliridhia lile azimio la kule Incheon. Sasa nataka kuzungumza kidogo ni wapi hali halisi ya elimu ya mtoto wa kike. Maana wakati mwingine tunaweza tukaichukulia kirahisi na tukaona tatizo sio kubwa kama vile ambavyo tunazungumza. Mwaka 2015 kwa takwimu za serikali za elimu, Basic Education Statistics, kuna watoto takribani 69,067 wa shule za sekondari, shule za msingi na shule za sekondari ambao waliacha shule kwa sababu mbalimbali ikiwemo mimba, ikiwemo utoro, lakini na wachache kutokana na vifo. Hii ni figa ambayo inatisha. Sidhani kama taifa tuko tayari kuona watoto wa kike takriban 70,000 wanaacha shule kila mwaka kwa sababu hizi mbalimbali ambazo tunaweza tukaziangalia tukaona ni vitu gani vinasababisha aidha wapate mimba au kuwe na utoro au kufanya au kuwe na sababu nyingine yote ile ambayo inawafanya kwamba wasifikie ndoto zao za kupata elimu katika maisha yao na kuweza kutoa mchango kwa maendeleo ya taifa. Tukiangalia serikali yetu ilijitahidi sana na imejitahidi sana kuhakikisha kwamba tunapiga kampeni pamoja na wadau kwamba kuwe na uwiano wa kijinsia katika elimu. Na kwa kweli tumefanikiwa, lakini katika eneo moja tu la udahili. Ukiangalia idadi ya watoto wa kike ambao wanadahiliwa kuingia shule inalingana sawasawa na idadi ya watoto wa kiume. Kwa hiyo uwiano kati ya mtoto wa kike na wa kiume katika udahili kwenye shule ya msingi ni 1 kwa 1. Lakini tuna changamoto kubwa sana ya transition. Unapo sasa kwenda mbele ndio unaona sasa gap inazidi kuongezeka. Kwa mfano, kwa miaka 5 mfululizo ni 5% hadi 6% ya watoto wa kike wanaofanya mtihani wa kidato cha 4 wanaingia kidato cha 5. Kwa hiyo ukiangalia uwiano wa watoto wa kike na wa kiume katika A level kidato cha 5 na cha 6 ni 1 kwa 2. Lakini viko vikwazo ambavyo vinasababisha sasa kwa nini hapa wameanza sawa, lakini huko mbele tunaona gap linaongezeka. Tunajaribu kuangalia. Moja ni mazingira. Mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Kwa mfano, ukiangalia takwimu za serikali zinaonyesha kwamba ni asilimia 43.6 tu ya shule za msingi zina miundombinu ya maji na asilimia 54.4 ya shule za sekondari zina miundombinu ya maji. Ukiangalia katika vyoo standard, watoto wa kike wanapaswa kutumia tundu moja kwa watoto 20, lakini kwa miundombinu yetu na mazingira ya shule yetu watoto wa kike 52 wanashare tundu moja la choo. Kwa hiyo na kwa mazingira ya kibiolojia na kwa maumbile yao, hii ni changamoto ambayo inawaathiri. Sawa, unaweza ukasema watoto wa kiume na wa kike wanaathirika kwamba kusipokuwepo na maji, lakini tukubaliane na ni ukweli kwamba usafi Yaani, ukiwa na mazingira ambayo hayana maji yanamwathiri zaidi mtoto wa kike kuliko mtoto wa kiume. Sasa tunawezaje kuhakikisha kwamba tunafanikisha ndoto za watoto wa kike kupata elimu? Jambo la kwanza, tunafikiri kwamba ni lazima na ni mujibu serikali ihakikishe inatekeleza kwa vitendo wajibu wake wa kuhakikisha watoto wote wanapata elimu bila ubaguzi wa aina yote, ikiwemo kutatua changamoto za mazingira ya kujifunzia na kufundishia na kufanikisha kuwepo kwa elimu jumuishi katika elimu msingi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kuna haja ya kuboresha miundombinu. Nimezungumza habari ya vyoo, nimezungumza habari ya maji, kukosekana kwa maji kwenye shule. Tunahitaji kuhakikisha kwamba shule zetu zinakuwa na miundombinu ya kutosha ambayo kwa upande mmoja isipokuwepo inaathiri kwa kiasi kikubwa watoto wa kike. Swala la vyoo na swala la maji mashuleni nafikiri linahitaji kutiliwa mkazo zaidi. Lakini pia tunatambua kwamba kumekuwa na mchakato wa kutengeneza miongozo, kuandaa miongozo itakayowezesha watoto wa kike wanaopata ujauzito wakijifungua warudi shuleni. Na najua kuna baadhi ya wataalamu, watumishi wa serikali ambao pia walikwenda kwenye nchi za wenzetu ambazo zimefanikisha mpango huo, kama nchi ya Malawi, kama Rwanda, kama Botswana, Zambia, South Africa na Kameruni. Hizi ni nchi ambazo zina reentry program. Sasa najua serikali ilianza huo mchakato na sisi kama wadau wa elimu tulishiriki na wadau wengine kujadiliana habari ya kuwawezesha watoto wa kike kurudi shuleni baada ya kujifungua. Sasa sisi tunataka kuiomba serikali iharakishe utekelezaji wa uandaaji wa miongozo ile ili kuwawezesha walimu kutekeleza wajibu wao wa kuwarudisha watoto wale watoto wa kike ambao wanapata ujauzito baada ya kujifungua. Na tunasema hivi kwa sababu moja, sio wote ambao wanapata mimba wanapata kwa sababu ya kupenda kwao. Mazingira magumu ya kujifunzia, ubakaji unaoendelea. Sasa fikiria mtoto wa kike amebakwa akapata ujauzito, halafu unakatisha ndoto yake, unampanish tena kwa kumwambia hawezi kuendelea na elimu. Kwa hiyo unamwadhibu yeye na yule mtoto atakayezaliwa. Tunafikiri kwamba tunahitaji kwa kweli huu mchakato ambao serikali ilikuwa imeanzisha wa kuweza kuandaa miongozo ya kuwaruhusu watoto wa kike kurudi shuleni baada ya kujifungua, tungeomba kwamba uharakishwe na ukamilike haraka iwezekanavyo.